Naitwa Elia David Mjatu. Tunaongea na mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania.
Ah, okay. Sasa mwenyekiti, tumeona hiyo barua. Sasa tutaka kwanza kuthibitisha kama ni ya kweli.
Ni ya kweli.
Okay, labda tufafanulie tu hali halisi, nini kimetokea mpaka mkafikia uamuzi huo?
Ni namna tu kuweka sawa kitaasisi.
Mm.
Kwa sababu sisi tuliona lazima iwe nani, ieleweke namna ya kufanya hivi vitu, kwa sababu sisi ndio ambao tunashughulika na tasnia ya filamu.
Mm.
Lakini sasa kila mtu akiwa anafanya vitu unajua viongozi wetu wakati mwingine wana nia njema, lakini namna ambavyo namna njia ambazo wanazitumia sasa wakati mwingine zinakuwa sio sahihi kama hii.
Mm.
Unaona, kwa sababu sisi kama chama hatujapata official letter ya kutujulisha hili jambo, na sisi tu tumeliona kwenye mitandao, na wanachama wamekuwa wakituuliza kwa nini hamjatuarifu mapema hili jambo tukashiriki kwa ukubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu pia kabla mjaenda kufanya kitu lazima muelewe nia nzima na azma ni nini.
Mm.
Sasa wote hatuwezi kuwa twenda tuko wote sisi na wanachama wetu tukaenda kuwa wasikilizaji kutoka kwa nani?
Mm. Okay.
At least tungepata taarifa rasmi, tungekuwa na uhakika wa kwenda okay, sasa hii jambo linaenda kwa maslahi. So kama ni maslahi ya tasnia, why tusijulishwe kinani?
Okay. So inaonekana labda ni issue ya mtu mmoja ama kwa sababu huenda labda kuna wasanii kadhaa ambao wameamua labda kukutana na mkuu wa mkoa ama kumwomba mkuu wa mkoa kukutana naye wazungumza naye kuhusu mambo yao fulani fulani. Kulikuwa kuna ulazima wa kupita huko?
Hii iko wazi kwa sababu kama kuna mratibu wa hiyo shughuli wa huo mkutano ambaye anajulikana, lakini ndio maana sisi kama chama tumeona tuweke msimamo huo, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa.
Mm.
Huwezi mwenyekiti ukaenda wakati kwenye document ofisini hakuna document ambayo imekwambia chochote. Unaweza kuulizwa, haya ulienda wewe kama nani, au wanachama waende kama kina nani, wanafaidika nini na unazungumza nini. Unajua ni vitu ambavyo lazima muelewe, mshirikishwe.
Okay,
So kama issue ni sisi, basi tushirikiane tufanye.
kwa nani ameandaa hii? Ni Bwana Steve Nyerere?
Ndio habari ambazo tumezipata, kwa sababu kwenye ile message ambayo tulipata kwenye mitandao inasema mratibu ni yeye.
Mm. Labda kuna ubaya kwa msanii binafsi kufanya vitu kama hivyo?
Hakuna ubaya wowote.
Mm.
Yaani hakuna ubaya wowote, na ieleweke tu kwamba hakuna ubaya wowote mtu yoyote kufanya, kwa sababu ni kwa maslahi ya tasnia.
Mm.
Lakini ukumbuke kwamba lazima heshima ya tasnia iwepo sasa, kwa sababu wasanii wana tasnia wamekuwa wakitumika sana kwa watu binafsi tofauti tofauti kwa maslahi yao, bila sasa kuwa na control yoyote.
Mm. Mm.
Kwa sababu inawezekana mheshimiwa mkuu wa mkoa akawa amekuwa ameapproachiwa, asiwe kwa nia njema akakubali, lakini asione kama kuna shida.
Mm. Okay, asante.
Kwa hiyo sisi hatuna tatizo na mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mm.
Hatuna tatizo na mheshimiwa mkuu wa mkoa, hatuna shida na Steve, tuna shida na utaratibu.
Lakini sasa kwa mujibu wa barua yenu mlichokizungumza kwamba mna wasanii hawa hamtawaruhusu kwenda huko, hamuoni kwamba labda kwamba mngewasiliana labda na mkuu wa mkoa au na wahusika, labda msingetoa kutoa kauli kama hiyo, au labda mjawasiliana na wahusika wote kutokana na issue hiyo?
Sasa wahusika hawajawasiliana na sisi. Kwa hiyo sisi, kwa sababu wahusika wamewasiliana na wanachama wetu, sisi tumewasiliana na wanachama wetu.
Mm.
Sababu wao wamewasiliana na wanachama wetu moja kwa moja. Sasa sisi tumewasiliana na wanachama wetu, kwa sababu hiyo kwanza hiyo ni barua ya ndani tu ambayo ilikuwa inaeleza mambo ambayo ya kiutendaji ya ndani kwamba jamani kuna 1 2 3 4 5.
Mm. Mm.